Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Jamii Tanzania, huyu ni mzee ambaye ameweza kuishi katika eneo hili kwa miaka mingi zaidi, pengine hata mimi nikiwa bado sijazaliwa. Mzee, unaitwa nani?
Naitwa David Manyanya.
Mzee, nadhani ya kwamba wewe una muda mrefu sana katika eneo hili la mtaa wa Golani. Hivi mzee wangu, umekuja mwaka gani?
Hapa mimi nimeanza kuishi mwaka 1997.
Mpenzi mtazamaji, mzee wetu ameishi mwaka 1997. Lakini pia katika eneo hili kuna kero moja ambalo baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika sana na sidhani kama wameweza kufikisha katika eneo husika ama mamlaka husika. Kumekuwa na kero ya kuonekana kwa bomba la gesi katika mtaa huu wa Golani. Je, mzee wangu unalizungumziaje swala hili?
Hii nalizungumza kwa kweli ni kweli. Hili gesi, bomba la gesi linaonekana sehemu mbalimbali katika eneo hili. Kufuatana na nini? Kutokana na mmomonyoko wa udongo. Kwa mfano kama mvua za mwaka huu zimetoa mmomonyoko sehemu nyingi sana. Hii hapa Golani. Si bomba tu la maji la gesi, ni pamoja na bomba la maji ambalo limejengwa mwaka jana ambayo inakwenda kule Songazi kule Kinyerezi. Nalo liko nje nje. Mara nyingi nalo linaharibika, maji yanatoka, wanakuja wanafunga funga, lakini kuna sehemu kubwa kibonde kabisa pale junction ya Songazi kutoka South kuelekea shule ya Golani. Bado lile liko nje na kweli ni hatari sana na yenyewe kubomoka. Lakini sehemu ya bomba la gesi lina sehemu nyingi ambazo kweli limewachwa wazi. Tunalalamika kwenye mikutano, tuna ripoti lakini hatujaona action iliyochukuliwa kwa kweli.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona mzee wetu ameweza kuzungumza ya kwamba bomba la gesi limeweza kuonekana katika maeneo mengi sana katika mtaa huu. Je, mzee wangu, yapi maoni yako katika mamlaka husika ambao wanahusika na bomba la gesi hili?
Maoni yangu ni kwamba tunaomba waje wayafukie pamoja na njia hiyo imeshaharibika. Kwa mfano kama hiyo sehemu ya maji ambayo tunasema kwamba inaunganisha ile barabara kwenda South, watoto wanashindwa kwenda shule ya Milenia kwa sababu pale nako kumechimbika na bomba la maji linaonekana pale pamoja na la gesi. Kwa hiyo naomba uongozi husika, watu husika waweze kushughulikia hii haraka kabla ya mvua za masika za mwaka huu.
Asante sana mpenzi na mtazamaji wa kipindi cha Jamii Tanzania. Leo tulikuwa na mzee wetu Mzee Manyanya katika mtaa huu wa Golani. Ninayekuletea matangazo haya, ninayekuletea kipindi hichi ni mimi mtangazaji wako mpendwa Fredi Simba kutokea Chapmedia.